Tiketi ya chama cha Pamoja Africa Alliance yani PA, George Kithi amewaahidi wakazi wa Kilifi kuwa atawapa pombe ya bure iwapo watampigia kura. Akizungumza katika kaunti hiyo ya Kilifi alipoongoza kampeni zake, Kithi ameahidi kuwa kuitafutia pombe hiyo ya mnazi soko iwapo atachaguliwa kuwa gavana wa kaunti hiyo. Shadrack Kareria ametuandalia taarifa hiyo.
Mwaniaji ugavana wa Kilifi kwa tiketi ya chama cha PA George Kithi aliandamana na wagombea wengine wa chama hicho kwenye kampeni katika kaunti hiyo ya Kilifi.
Watu wapige kura kwanza, wasiwe pale Mangweni, sawa sawa. Tunampa pesa, pesa tutawapatia, lakini mufunge Mangwe ili tarehe 9 mwezi wa 8 watu wapige kura. Mtawapatia pombe watu bure, lakini awe amepiga kura, ni sawa? Aonyeshe alama ya kupiga kura ndio apewe pombe, sawa sawa. Kilifi yote, pombe yote itakuwa ya George Kithi, itakuwa ya nani?
Sote ule mnazi wote umekuja, tutaufunga na tutalipa, na hakuna mtu atauziwa mnazi. Watu wataenda kupiga kura, tukashinde, alafu ule mnazi wote watu wakunywe baada ya kura.
Na iwapo watachaguliwa, viongozi hao waliahidi kuitafutia soko pombe hiyo ya mnazi.
Lazima serikali ya kaunti ya Kilifi, kwa sababu agriculture imegatuliwa na hii ni agricultural products, lazima mupitishe nyinyi wenyewe mswada wa kuifanya hii ni product marketable in the Republic of Kenya. Hii na muanze kusaidia hawa kwa kutafuta market nje ya Kilifi. Ikiwa miraa inatafutiwa soko mpaka Kilifi, sisi tutatuma maofisa ambao watakuwa chini ya George Kithi wakatafute soko huko Meru ya mnazi pia.
Mtapatia kura mapaa matano. Ukiingia kituoni asubuhi, sema nataka mapaa matano, yule rais jichagulie.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Naam.